Kwa sote tutakubaliana leo ya kwamba kulikuwepo na wakati ambapo yule ambaye alikuwa ni rais wa Tanzania, Mama Samia, aliweza kutoa kauli yake na kusema kwamba Wakenya tayari washaharibu nchi yao, hivyo basi wanatafuta njia ya kuharibu nchi ingine, ambapo alikuwa anawaonya Watanzania kuacha kuiga ama kuacha kufuata mfano ambao Wakenya wanaendelea nao mara kwa mara, ambapo Kenya ilikuwa ni nchi ya amani. Kenya ilikuwa inajulikana ya kwamba ndio kitovu kikuu cha watalii bara la Afrika kwa ujumla, lakini sasa majuzi tu, miezi iliyopita, Kenya imeonekana kwamba ni nchi ambayo imejaa fujo. Kenya ni nchi ambayo imejaa matatizo, na Kenya ni nchi ambayo imekuwa nchi ya uvujishaji wa damu wa wananchi wao humo humo Kenya. Sasa tuelezane tu kwa ujumla hapa, ambapo kulikuwa kuna maandamano hapo jana ambayo yalikuwa yanajulikana kama maandamano ya Saba Saba kulingana na ile historia ya Kenya. Jeshi kuu la polisi nchini Kenya limeweza kutoa kauli yake sahihi leo baada ya kwamba yale maandamano yashaisha kwa ujumla. Waliweza kutoa barua yao ambapo walikuwa wanaelezea kwa ujumla ni wangapi waliofariki na ni wangapi walioumia, wale raia ambao ni wananchi wa Kenya pamoja na polisi ambao waliumia pia vile vile, walikuwa wanataka kujua ni wangapi na magari ya polisi yaliyoharibiwa ni mangapi na zile zile gari za raia zilizovunjwa ama kuchomwa ni ngapi, na watu wote ambao waliweza kushikwa ama kutiwa mbaroni na jeshi la polisi nchini Kenya ni wangapi. Hizi ndio takwimu ambazo zimeweza kutolewa na nitazisoma kwa ujumla. Number of fatalities, hii ni namba ama ni nambari ama ni watu ambao waliweza kuuliwa kwenye haya maandamano ni watu takriban 12, ambapo mmoja ameweza kufarikia hospitali na 11 wameweza kufariki kwenye maandamano kwenye ile ile barabara ambayo walikuwa wakifukuzana na polisi mara kwa mara. 11 wa Kenya 11 wameweza kuaga dunia kwenye maandamano ya Saba Saba. We can report that because it's information from police. Okay. Polisi, the policemen, wale polisi ambao waliweza kujeruhiwa, kumaanisha hakuna hata polisi mmoja ambaye alikufa, lakini wapo ambao ni polisi ambao walijeruhiwa baada ya kwamba kulikuwa kuna ile rusha ni rushe ya wananchi ama ya raia wa Kenya pamoja na polisi of which 52, 52, sorry, polisi takriban 52 waliweza kujeruhiwa hapo jana kwenye maandamano ya Saba Saba, na vile vile pia gari za abiria ama gari za umma ama gari tuseme ni za raia, gari za raia takriban 11 ziliweza kuchomwa kwenye ile barabara, na vile vile magari takriban 12 ya polisi yaliweza kuchomwa kulingana na taarifa ya polisi iliyotolewa, kuchomwa ama kuvunjwa kwa mfano, ambapo wameendelea kusema kwamba gari ya polisi 12 imeweza kuchomwa na gari za serikali, kuna gari za polisi 12 zimeweza kuchomwa na gari za serikali tatu pia vile vile zimeweza kuharibiwa ama kuchomwa, na vile vile gari nne peke yake ambazo ni za raia ama za wananchi wa nchi ya Kenya, takriban gari nne zimeweza kuchomwa ama kuharibiwa. Na wakaongezea hapa, takwimu yao imeendelea na kusema kwamba watu wote ambao waliweza kushikwa na kutiwa mbaroni ni takriban watu 567 wa Kenya hawa ambao waliweza kushikwa na kutiwa mbaroni kwa sababu ya kuleta vurugu ama kwenye hino maandamano ya nchi ama maandamano ambayo yalikuwa yanaonekana kama yanafanywa jijini Nairobi pale. Na nikukumbushe tu ya kwamba sio vitu peke yake ambavyo viliweza kutokea. Tukirudi hapa kwenye number of fatalities, watu ambao waliweza kufariki, hino ni namba ya polisi ambao waliweza kuitoa kwenye hii portal yao ambao walikuwa wamesema update regarding the Saba Saba protest held on 7th July 2025, lakini hatujajua kama madaktari endapo watatoa kauli zao na pia vile vile kutuambia watu wote waliofariki ni wangapi.
Tunatazamia ya kwamba namba itapanda, kwa sababu kama tunavyojua siku zote huwa polisi hawatoi ile takwimu ambayo ni sahihi ya watu wote ambao wameweza kufariki. Na tukiendelea na masuala ya damaged properties, sijaona hapa kwamba polisi wametoa any damaged properties ambao wameziweka, lakini kiukweli kabisa tukiangalia kunazo ambazo ni supermarket ambazo ni kubwa kubwa ndani ya Meru, ndani ya Nairobi, ndani ya Kitui kule ambazo ziliweza kuchomwa, yani ni nyumba ama nyumba ambazo ni kubwa, na vile vile nyumba za biashara ambazo zinafanya kama uuzaji wa supermarket ziliweza kuchomwa pale jana na wale ambao waliaminika kuwa ya kwamba ni waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kusherehekea hino siku ya Sabasaba ama kukumbuka kumbukumbu zote za mwezi wa saba tarehe 7 ambapo ndio Kenya ilipopata multi-party, yani ndio ile Kenya ambayo ilikuwa inapigania vyama vingi, yani ama uongozi wa vyama vingi ama utawala wa vyama vingi ama kutafuta utawala ambao ulikuwa ni wa vyama vingi nchini. So good so far. Mi huwa nakuja hapa nikielezea kwamba ladies and gentlemen, jana tulikuwa na live hapa kwenye KG Chipande YouTube channel ambapo tuliita watu wote hapa kwa ujumla na tukaandika makomenti yetu, na takriban watu karibu 300 waliweza kutune in kwenye ile live ambayo tulikuwa tuko nayo hapa, ambapo tulikuwa tunashinikiza sana wale ambao walikuwa live waweze kuelekeza familia zao ya kwamba wasiwahi jaribu kuelekea kwenye hino story mzima ya maandamano, na wasiwahi danganywa na mtu yoyote ambaye atawaambia ama atawakandamiza waende kwenye maandamano, kwa sababu tulikuwa tumesema kabisa hapa kwamba maandamano ya nchini Kenya sahihi yamekuwa ni maandamano ya maajabu, kwa sababu kila endapo kutakuwa na maandamano, aidha yawe makubwa ama madogo, lazima kuna roho ambazo zitatolewa na jeshi la polisi. Hivyo basi sikuona maana yoyote mimi kama mimi nijaribu kuemphasize watu waende kwa maandamano, japokuwa najua maandamano inashinikiza serikali ifanye vile vitu ambavyo serikali wanatakiwa kufanya ama wamejisahau mfano. Lakini sasa maandamano kama haya hayastahili kwa Kenya, kwa sababu tumeweza kuona rasmi ya kwamba hata hao polisi baada ya kwamba washaua hakuna kitu ambacho watafanyiwa, na yule mkuu ambaye anashikilia, ambaye ni CS ambaye anashikilia jeshi la polisi, ili mradi wa polisi yeyote ambaye atafanya uuaji ambao unajua sometimes you kill someone ambaye hajakuharm na chochote. Those people ambao wamesemekana watu 12 ambao wamefariki, hawa ni watu ambao hawakuwa wamebeba chochote, hawakuwa wamebeba silaha, hawakuwa wamebeba chochote ambacho kilikuwa kinaonekana kama tishio, lakini just because ya kwamba polisi wamekosa ule umaarufu ama ule umakinifu wa kuwachunga watu kama hawa, basi wakawashambulia kwa risasi ili mradi waweke kama watu wengine waogope. Na tukumbuke pia vile vile yule ambaye ni Murkomen pia alikuja akasimama na kusema kwamba polisi kamwe kabisa hawapaswi kushindwa na raia endapo raia watakuwa wanaleta fujo. Lakini kama tunavyojua pia vile vile raia hawa hawa polisi waliweza kupelekwa training kule Kiganjo na sehemu zingine tofauti tofauti, yani kufundishwa jinsi gani ambavyo wanaweza kudeal na wananchi ama raia ambao ni vichwa ngumu. So sioni kama risasi ndiyo silaha ama risasi ndiyo silaha peke yake ya kutuliza ama ya kuleta amani nchini, japo inavuruga amani na inafanya mpaka zile nchi zingine kule nje zione ya kwamba Kenya hakuna amani ama Kenya ni nchi ambayo imekosa kuwa na amani. Kucheza na polisi, utaona wazi kabisa hapo kuna video ambayo nitakuonyesha hapa ambapo kunao baadhi ya Gen Z ama kunao baadhi ya raia ambao walikuwa wanaonekana kama kuwapa maziwa polisi, kuwapa chakula polisi, madonut ama mask polisi, wanawasaidia, wanacheka, wanahagiana vizuri. Of course it's something, it acts like a good thing vile vile, lakini utakumbuka kwamba the same process, njia hii hii ndio wabunge kule nyumbani Tanzania pia vile vile walioitumia kuwakashifu serikali ama kuikashifu ama kuwakashifu Gen Z wa nchi ya Kenya na kuambia kwamba polisi wa Kenya hawako serious in a way that wanacheza na wananchi wakati wa maandamano, wakati kule Kenya, kule Tanzania kwetu hakuna kucheza na mwananchi ama serikali, hakuna kucheza na mwananchi kwa masuala kama haya ambapo unamwona kabisa mwananchi anaharibu rasilimali za nchi.
Ladies and gentlemen, I'll have a lot to talk about this demonstration that happened just the other day because we had already been here, tumekuwa hapa tukiongelelea masuala haya tukiyakashifu kwa kigumu na kwa nguvu sana ya kwamba watu wasiyafuatilie, lakini imekuwa kama maneno yetu tunapigia mbuzi gita. So it is what it is, guys, and this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Till next time, guys, thanks for watching.